Lakini uwezo wa kucheza mpira Ruvu Shooting ni mkubwa sana ukitulinganisha na Simba kwa sasa. Hata wakitaka kwamba tuingie tena uwanjani hapa kuna taa, nadhani watatoka hapo labda 7 zikipungua 8 9.
Wananchi oye! Simba kainama, Yanga kamtia konde. Wache maneno mengi, hasa ile mtu anaitwa Mnara. Ache maneno mengi, ache propaganda nyingi ya kwamba tukutane uwanjani.
Oh yes, tukiwa uwanja wa Taifa kwenye dimba la National Stadium leo kunapigwa kipindi cha mechi ya Simba na game inakuwa inapigwa hapa maeneo katika uwanja huu wa Taifa. Imekuwa ni nafasi nyingine kwamba mechi watu walikumbuka kwamba ligi ilisimama kwa muda mrefu sana kutokana na janga kubwa kabisa ambalo lilikuwa limeukumba ulimwengu, na kwa mbinu ambazo zimefanywa na serikali na mambo yote ambayo yamefanyika na serikali kuweza kuzuia na kutoa maagizo mengi sana. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vitaendelea na kuna vitu vingi ambavyo tutakuletea, tutakupa update nyingi ambazo zinaendelea hapa uwanjani. Lakini kuna vitu vingi ambavyo vimeelezwa kuzingatiwa kwenye game ambayo itafanyika siku ya leo hapa. Ya kwamba kwanza kuna sheria zile ambazo zimewekwa watu kukaa mbali zaidi ya mita 1 ili mradi kujikinga na huu ugonjwa, kwa sababu inasemekana kwamba huu ugonjwa bado upo. Kwa hiyo watu kukaa mbali kujikinga mita 1 mashabiki, kwa hiyo ni jambo ambalo linasisitizwa sana, lakini pia kuzingatia vitu vyote ambavyo vile vimetolewa na serikali. Sasa leo kipito kinapigwa hapa. Wapo mashabiki wengi sana ambao wamejitokeza hapa uwanjani kushuhudia mechi hii, lakini unaweza ukaangalia pia mashabiki wameonekana mwitikio umekuwa mchache sana kama unavyoona mazingira haya hapa. Labda pengine watu bado wana hofu ya ile ugonjwa wa corona vile ambavyo ipo, ama kuna kitu gani ambacho watu wanacho kuhusiana na uwanja huu wa leo, kama unavyoona mazingira haya hapa, ikiwa ni timu kubwa sana Simba ambayo inakipiga, lakini mazingira yanaonekana bado kabisa. Sasa sisi tunapita kwa mashabiki ili mradi kuweza kujua update mbalimbali, wao wamepokeaje ujio wa ligi. Bwana, nikiwa katika uwanja wa Taifa ninakutana na mashabiki ambao wamejitokeza katika dimba hili la uwanja wa Taifa maeneo ya Temeke. Niko na mashabiki wa timu ya Simba ambao watazungumzia hili swala la mechi hii ya leo ambayo inaenda kupigwa hapa kipute katika dimba la Benjamin William Mkapa. Bro, inakuwaje?
Fresh, mambo namna gani?
Poa kama kawaida.
Fresh kabisa, leta habari.
Fresh, mambo vipi?
Mia mia.
Naona umetupia uzi wako wa Simba mapema tu.
Yes, unajua nawakilisha toka mwaka 2017, 2018 mabingwa hakuna mwingine zaidi ya Simba Sports Tanzania hapa. Au hilo mlisahau?
Ya hatari sana. Kwa hiyo wauza jezi wa hapa Taifa na bodaboda wa hapa Taifa, wewe ndio mwenyekiti wao.
Yeah.
Ya muda mrefu sana kusimama kwa ligi. Unaweza ukazungumziaje kwanza urudiji wa ligi kuu Tanzania bara?
Hilo halina kupepesa macho hilo. Juu ya kurudi kwa ligi.
Yeah.
Kurudi kwa ligi nadhani Watanzania wote kwa sababu wanapenda burudani.
Yeah.
Kurudi kwa ligi kila mtu amefurahia.
Yeah.
Hiyo nadhani hata wewe nikikuuliza sasa umefurahia kwa sababu urudi wa ligi, kazi zinaendelea na mambo mengine yanaenda kwa ajili ya ligi kuu.
Yeah. Ndio.
Yeah.
Yeah. Unahisi labda ile vibe ambayo ilikuwepo kipindi ligi inasimama na hii ambayo inaenda kuingia itakuwa sawa na ile ya kipindi kile?
Itakuwa tofauti. Ya sasa hivi itakuwa ipo juu kidogo kwa sababu mwanzo watu walikuwa tayari washabaki na matokeo yao wanalegalega. Ila sasa hivi tunaanza na moja pamoja, yupo mtu aliyosimama juu, ina maana sio mwingine Simba Sports, lakini hawa wa chini hao wanagombania nafasi ya pili na ya tatu, angalia nani atasimama.
Ndio.
Yeah.
Kuhusu kwenye kutazama ubingwa wa mwaka huu, kumbuka kwamba mara mbili mfululizo Simba ameibuka bingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Mwaka huu mashabiki wa Simba mna mategemeo yoyote kwamba Simba anaweza akaibuka tena na ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara?
Juu ya hilo ni watoe wasiwasi kwanza.
Yeah.
2019, 2020, 2020, 2021.
Yeah. Yeah.
Nafasi kubwa Simba Sports waliobakia watasubiri sana.
Yeah.
Yeah.
Watu wanasema kwamba sasa hivi nguvu ya Simba itaenda kuwa ndogo hivi kutokana na kama gonjwa hili la corona limewafanya timu kubwa kama hizi kubwa kubwa kama zi calm down, kwa sababu ziliwekeza nguvu kubwa sana kipindi kilichoisha. Wewe unahisi kuna ukweli wowote ambavyo unasemekana?
Juu ya hilo halina ukweli kwa sababu wenyewe wanasema anayejua anajua.
Yeah.
Wewe hapo ulipo ukiwa unaweza kuendesha basikeli hata baada ya miaka 30 ukipewa basikeli utaendesha.
Yeah. Kwa hiyo yeah.
Yeah, anayejua anajua. Kawaida kabisa Simba Sports hawana historia ya kufunga goli moja.
Yeah.
Nadhani wewe mwenyewe unajua mawili kuendelea.
Ndio.
Kwa hiyo yeye ahakikishe kabisa atafungwa kuanzia mbili kuendelea, sio goli moja.
Yeah. Yeah. Bwana, hatari sana. Mfuatiliaji wa PTVTanzania ni kwamba shabiki wa Simba ambaye ni mwenyekiti wa bodaboda uwanja wa Taifa, lakini pia ni mwenyekiti wa wauza jezi wote hapa uwanja wa Taifa, anafunguka vile anavyoiona timu yake ya Simba. Ni shabiki wa Simba. Bro, Asante sana kwa simu yako.
Yeah. Pamoja sana.
Poa poa mzee.
Karibuni sana mtaani kwetu.
Poa. Tukiwa bado kwenye uwanja wa Taifa National Stadium maeneo ya Temeke katika dimba la Benjamin William Mkapa, bado tunadili na mashabiki ambao wamejitokeza katika dimba hili kushuhudia kwa mara ya kwanza ligi ikiwa imerudi baada ya muda mrefu sana. Gonjwa la corona, ukumbuke, ndio kitu ambacho kilifanya kama ligi kusimama hivi. Kwa hiyo tunao mashabiki ambao wanazidi kuzungumzia hii game ya leo ambayo inapigwa hapa. Bro, inakuwaje?
Bwana safi.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, kwanza kwa majina.
Jina letu Selemani Ramadhani Rajabu Ikola.
Ya, nimekuona hapa maeneo hapo ukiwa umepanga jezi nyingi sana za Simba, Yanga na timu nyingi mbalimbali. Kwanza kwa kipindi hiki chote ambacho ligi ilikuwa imesimama, biashara ya jezi hapa uwanja wa Taifa ilikuwaje?
Ligi ilivyokuwa imesimama na biashara nazo zilikuwa wastani zimesimama vile vile, biashara ilikuwa ngumu kutokana na ugonjwa wa corona vile ilivyofikia na ile corona, basi kila mtu alikuwa hatoki, akizunguka mazingira ya nyumbani, basi ina maana kila mtu alikuwa na hela yake mwenyewe anategemea tu katika masuala ya kula kula, ina maana sio kununua biashara tena.
Ya, kwa hiyo ulikuwa hauji hapa kufanya biashara.
Hapa kiukweli mimi nilikuwa siji.
Ya, kwa hiyo mishe zetu tulikuwa tunazifanyia wapi?
Mechi zangu nilikuwa nazungukia kule kule maeneo ya nyumbani kwetu, maeneo ya Kijitonyama kule.
Na jezi.
Kwa hiyo na jezi kule kule.
Ya, kwa hiyo ina maana kwamba ligi huwa inaposimama kuwa kuna vitu vingi sana, majanga mengi ambayo yanakuwa yanatokea, kwa sababu pia mnakuwa watu kama ambao wanafanya biashara za jezi wanakosa kipato.
Kusema kweli tunakosa kipato kwa sababu kutokana ligi kama ikisimama hivi, ukija uwanjani hapa asilimia nyingi unakuta unashinda tu hapa kuanzia asubuhi mpaka jioni kwa jezi angalau moja au mbili au usiuze kabisa, ina maana unashinda hapa kutumia hela yako mwenyewe mfukoni. Ni bora kama ungekaa mazingira ya nyumbani kule, unakuwa ile hela yako unatumia katika mazingira kule nyumbani na shughuli zako nyingine mwenyewe ndogo ndogo kwa zinaenda.
Kipute kinapigwa hapa katika dimba la Taifa Simba. Na kwa upande wako naona umepiga jezi ya Simba na imekupendeza kweli kweli. Unaweza ukaongeleaje hichi kitu kwa ufupi katika game hii ambayo inaenda kupigwa muda sasa hivi?
Au kwa upande wa Simba kama Simba tunashinda asilimia, yani katika asilimia 100 kuna asilimia 99 kasoro asilimia 1. Ina maana kwa sababu Simba kama Simba ipo katika mbioni ya kuchukua ubingwa, bado mechi zake karibia kama 4 au 5 hivi za kutangaza ubingwa. Ina maana mashabiki kuanzia leo wanajitokeza kwa wingi. Ina maana tukishinda game ya leo, ina maana game zilizobaki huko kwetu sisi ni simple simple. Fanya wana wagumu wagumu kidogo, wanakazia sana wenzetu upande wa pili Yanga, lakini kwa sasa sisi Simba tuna kikosi kipana, tunawafunga vizuri kuanzia goli 3 na kuendelea mbele. Yule mimi siwezi kumuogopa kwa sababu unakuta pale anazungumza pale anapo timu inaposhinda, na maana pale anapojua kabisa kwa mimi naenda kukutana na mnyama Simba, kwa mwenyewe anaongea ili mradi anaongea kihofu kabisa, anajua kabisa huku ninakwenda mimi kweli msitu naenda kuingia, msitu ni mkubwa sana, naenda kupotea.
Moja kati ya kitu ambacho kimefanywa na serikali ni kuiruhusu ligi ichezwe, ikiwa kwa muda mrefu sana ilikuwa imesimama, na kuna baadhi ya nchi ambazo mpaka sasa hivi wako lockdown, hawajafunguliwa katika mambo mbalimbali. Kwanza unaweza kuongelea kitu gani kwa serikali yetu ya awamu ya 5 baada ya kuonekana kulidhibiti gonjwa la corona? Sasa hivi tunaona vitu vingi vinarudi, vyuo vimefunguliwa, tunaona ligi kama inafunguliwa na kuna mategemeo mengine ambayo yanasemekana kama shule nazo kufunguliwa. Kwa upande wako unaweza ukaongea kitu gani kwa awamu hii ya 5 ya Rais John Pombe Joseph Magufuli?
Kwa awamu hii, awamu ya 5 hii, nasema kusema kweli serikali imejitahidi kwanza kudhibiti masuala ya ugonjwa wetu wa corona. Ilikuwa maagizo tugeea tunawe mikono kwa sabuni, tuchukue barakoa, tupate sanitizer za kupaka paka. Kidogo kwa upande wetu Tanzania tunashukuru Mwenyezi Mungu ugonjwa halijaendelea sana. Mpaka sasa hivi tunaweza tukasema ugonjwa kwa kweli japo kuwa upo lakini unapungua tena. Hauna kasi sana kama vile mwanzo. Tunashukuru kwa serikali kufungua michezo na kufungua mashule ili mradi watoto waendelee kwenda kusoma na ambao walikuwa elimu zao za juu wanaendelea elimu zao za juu. Michezo kama hivi tunafurahia na biashara zetu nyingine kuwa zinaendelea, tunashukuru Mungu.
Yeah, kwa mambo yanaenda fresh.
Kwa kweli mambo yanaenda fresh.
Yeah, leo sasa tunaahidi tunampiga ngapi?
Tunampiga goli 3-0 kama kile kipigo kilipigwa Yanga hapa na KMC. Kwa ushinda yule mpinzani wetu sisi atakaposhinda sisi ina maana bado vile vile, ina maana mechi zake zote akishinda, sisi mechi zetu zote zikishinda bado yule pale anakuwa mshindi wa 3, yani hata Azam bado hawezi kumfikia. Ina maana si Simba kama kawaida tunasonga mbele, tunamalizia tu nani mechi zetu karibia 4, tuanze tutangaze ubingwa. Ubingwa huu msimu tunaweza tukatangaza mikoani. Nilikuwa naomba mashabiki wengi wajitokeze kuanzia leo na kuisupport timu yetu popote takapoenda, sisi tuelekee huko huko.
Yeah, bwana hatari sana bro. Bwana nilikuwa na brother ambaye yuko maeneo hapa ya uwanja wa Taifa ambaye kazi yake ni kuuza jezi, yuko na jezi za Simba, jezi za Yanga, ndio business yake ambayo anapiga. Kwa hiyo mmoja kati ya watu ambao nao pia wapo na pia ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo bro, asante sana kwa timu yako.
Sawa, nashukuru sana.
Basi ile nguvu ambayo kipindi kile ligi ilivyosimama na hii nguvu ambayo imerudi tena kwa awamu nyingine, inahisi itakuwa ile ile ama itakuwa sasa hivi itakuwa kama imeshuka kidogo hivi baada ya watu kama kukosa ile nguvu sana ya kitu ambacho baada ya kitu ambacho kilitokea hapa katikati?
Ngoja tuangalie kwa sababu ligi ndio imeanza. Tutaangalia timu ambazo zina nguvu ya kuendeleza, tutaendelea na kama timu tutaona kwa sababu ligi inaendelea tutaona.
Unahisi kabisa timu gani ambayo inaweza ikaibuka na ubingwa mwaka huu?
Kwa mlolongo jinsi unavyoonekana, Simba anaweza akachukua kombe.
Kwa hiyo Simba Sports anaweza kuibuka na ubingwa mwaka huu.
Ndio.
Wewe ni shabiki wa Simba Sports?
Mimi ni shabiki wa Yanga, lakini lazima nizungumze ukweli kama mdau wa mchezo. Sitaki ushabiki. Naona kabisa kwamba Simba mwaka huu lazima itachukua ubingwa.
Kwa nini umeipoint moja kwa moja Simba ikiwa kuna timu ambazo ziko nyuma, Azam na Yanga pia nazo zinapambana ili mradi kuhakikisha zinaweza kuibuka na ubingwa, ikiwa bado mechi ambazo zinaonekana bado zipo mechi nyingi nyingi tu? Kwa nini umezungumzia Simba ina nafasi kubwa sana ya kuibuka na ubingwa?
Simba mpaka sasa hivi pointi alizokuwa nazo, yani anahitaji tu kama pointi 10 au 12 ili ajihakikishie ubingwa. Kwa hiyo ana uwezo wa kupambana akashinda mechi 3 au 4 akawa amemaliza mchezo. Kwa hiyo hao wengine watakuwa tu wanagombea nafasi ya pili, nafasi ya tatu, lakini sidhani kama Simba anaweza kupoteza michezo mitatu. Haiwezekani.
Bwana bro, bado niko uwanja wa Taifa nikiwa na mashabiki mbalimbali ambao wamejitokeza hapa katika dimba la National Stadium katika gemu ya
Lakini uwezo wa kucheza mpira Ruvu Shooting ni mkubwa sana ukitulinganisha na Simba kwa sasa. Hata wakitaka kwamba tuingie tena uwanjani hapa kuna taa, nadhani watatoka hapo labda 7 zikipungua 8, 9.
Wananchi oye! Simba kainama, Yanga kamtia konde. Wache maneno mengi, hasa ile mtu anaitwa Manara. Ache maneno mengi, ache propaganda nyingi ya kwamba tukutane uwanjani.
Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania. Ndio mpango, usio bana, Chama kubwa ili chama la wana. Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?